Location inasoma Mlimani City. Nimebahatika kukutana na Pili, mama ya wapi kule Dubai.
Bye.
Unajua umetutesa sana na picha zako za Dubai.
Kwa nini jamani? Mbona za kawaida?
Every time tunaposti, tukienda hivi tunaposti, hivi tunaposti.
Sasa ndugu yangu, nimefika Dubai, nchi za ughaibuni. Kwa nini nisipost jamani? Maisha yenyewe ndo haya haya. Kama kuna watu wengine ambao wameenda Dubai na hawajatembelea sehemu kama zile, pole, lakini mimi nimeenda, nimetembelea sehemu mbalimbali. I have to share.
It was your first time?
It was my first time, yes. Yeah. So nilitaka niwe na experience ya kila kitu. Kwa hiyo nilispend as much.
Vile vitu sehemu ambazo ulikuwa unazitembelea ni ulikuwa umeandika kwenye listi kwamba hivi sehemu hizi lazima nizifike hizi.
Yes, kwa sababu tokea na arrange budget, me and my boyfriend, like we are going to Dubai, tuka arrange kwamba tunataka tufike hii hapa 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 hapa. So tuka arrange budget nzima. So kila kitu kilikuwa, vitu vichache ndo vilikuwa havikuwa kwenye ratiba. Lakini mimi nikiwa naenda Dubai nilikuwa najua natembelea sehemu fulani, nalala sehemu fulani, nitafanya kitu fulani, nitafanya kitu fulani. Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni pamoja na boyfriend.
Yes, I'm not single, honey.
Sinajua.
Msichana kama mimi, why niwe single? Na siwezi kusema hapa nikasema eti mimi niko single. No, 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 no. Me, I'm not single. Yeah, I'm dating.
Namjua lakini
Unamjua? Unamjuaje?
ni mwanangu.
We? We? Nitakuloga. We, na ndivyo sitaki ajulikane. Wewe, wewe.
Nimtaje?
Si, mtaje, umjui, umjui.
Mtaje?
Alafu sikiza mwanangu. Sipendi kabisa. Nyamaza hivyo hivyo.
Fresh Kenya mwezi.
Yeah.
Anyways, experience ilikuwa nzuri na umerefresh, mwaka umekaribisha kule.
Hapana, nimekaa kule kuanzia tarehe 12 mpaka 26. So mwaka, unajua mimi ni Mchaga, siwezi kuvuka mwaka nikiwa nje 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 huko. Lazima nirudi Tanzania, my mom, Uchagani.
Kwa hiyo ulitoka kule ukashuka nyumbani.
Nilipokuja hapa nikashuka Tanzania, nikakaa muda mchache, nikawa na ile performance ya tarehe 2 hapa Cheka Tu Mlimani City, nikamaliza the next day nikaenda kuhesabiwa Moshi. Alafu nikarudi jana, alafu nikarudi jana.
Au kama umechelewa.
Sasa yes, ndio niko hapa.
Alafu leo tupo kwenye tukio. Anyways, watu wamekuona kwenye performance ya Cheka Tu. Wamekusifia sana. Ushaifanya standing comedy?
Kwanza mimi sijawahi kufanya stand up comedy. Lakini yule Koi alinifuata akaniambia, unajua wewe fala, una ufala. Nikamwambia ufala ni nini? Akaniambia wewe unaweza ukawa stand up comedy. Nikamwambia mimi sijawahi, nimezoea kuchekesha kwenye ma TV. Unajua bro, kumchekesha mtu live hivi anakukodolea macho hivi kama umemuibia ni issue. Lakini alini encourage, akani encourage. Kwa hiyo nikaanza kufanya stand up comedy. Nilianza mwaka jana mwishoni kule mwezi wa 11 ndio ilikuwa performance yangu ya kwanza. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, nikamwambia na Koi, umeniambia mimi na kipaji cha kufanya stand up comedy, nafanya. Wasipocheka mbwa hawa, ninaondoka nikilia mpaka nyumbani. So nikasimama pale nikafanya stand up comedy, walicheka. Ndo pale nikajijua kwamba nina kipaji cha kuchekesha, naweza nikasimama as a stand up comedy. So nikaanza kufanyia mazoezi. So tarehe 2 ilikuwa ni mara yangu ya 3 kusimama. And performance was very good. Diamond alikuwepo na aliniposti katika wachekeshaji wote aliniposti.
Niliona ile.
Nilisikia kuchanganyikiwa bro. Yaani nilikuwa I'm so grateful, like kulikuwa kuna wachekeshaji wengi sana pale. Sio kwamba mimi ndo nilikuwa bora au nilivunja watu mbavu. Lakini Diamond kitendo cha kunyanyua simu yake akanirekodi, akanizoom zoom sura yangu, akaniposti. Wacha nilewe.
Ile ilikuchanganya kidogo. Tulikuwa na wageni kutoka Kenya, Eric Omondi pamoja na Salvador na yule jamaa mwingine anaitwa MC Jesse.
Oh yeah. Yes.
Wale wakongwe sana wa stand up comedy Kenya.
Yeah.
Kitu gani ambacho mmejifunza kwenye majukwaa yetu ya Kibongo?
Wale kwa sababu mimi unajua mimi ni mpya kwenye stand up comedy. Wale nimejifunza they know how to communicate with audience. Kwa sababu nimefanyia kazi na nimeona kwamba wachekeshaji baadhi wa hapa Tanzania akishafika ana represent kile ambacho amekipanga kukisema, lakini hajui jinsi ku communicate na audience, kucheza na walioko wanaokuangalia, ku feel like it's home. Mimi hilo nimejifunza and nalifanyia kazi na mimi nilitendea kazi kwa sababu nimeamua sasa hivi na mimi kuingia kwenye stand up comedy as a female. Nahisi mimi ndo number 1 female ambaye nafanya stand up comedy. Kwa hiyo yeah, watu wategemee mengi sana.
Anyways, tukutegemee mwaka huu utakuwa na ya kwako mwenyewe au utaitwa na Cheka Tu?
Mimi nafanya kazi na Cheka Tu.
Yani mimi pale, yani wa Cheka Tu kwa wanaume wengi, mimi ndo queen wao. And I'm there to stay. Yani mimi ndo queen. Mimi ndo queen wa stand up comedy hapa Tanzania and I'm not going anywhere. Kwa hiyo mimi nitakuwa na Cheka Tu kwa muda mrefu. Labda wanifukuze. Na wakinifukuza mimi ni king'ang'anizi, sifukuziki. Yes.
Tamthilia yako ambayo mnafanya pamoja na Dulivani pamoja na jamaa mwingine anaitwa nani?
Yeah,
Kitimtim. Nzuri sana na mashabiki wengi sana.
sana.
Hii ipo kwa muda gani kwanza? Nataka watu wafahamu. Isije ikatokea tu taa haipo.
Hii ina muda mrefu sana, ina 4 years now. 4 years. Nilianza as the youngest producer ambaye nilipewa nafasi na Maisha Magic Bongo nikiwa producer mdogo sana, na waliniamini wakanipa kipindi. Na mimi nilitaka kipindi cha Kitimtim, kipindi changu cha Kitimtim kiwe tofauti na comedy nyingine zozote ambazo zilishawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo nilifanikiwa hilo. Mimi ndo producer ambaye nilifanya kwamba comedy sio lazima upake wanja, ubinue mdomo, uvae nguo chafu, sijui uweje. Unaweza ukawa diva, ukawa handsome na ukafanya comedy. Na Kitimtim imekuwa ni one of the platform ambao ina watu wengi sana, ambao watu hatutumii nguvu. If you are talented, kama wewe una talanta ya kuigiza, ya kuchekesha watu, huna haja ya kupaka wanja, huna haja ya kubinua mdomo. Ongea, show us what you got. Kwa hiyo Kitimtim imeweza na ipo tu sana.
Muda mrefu.
Ipo sana. 4 years bro, 4 years.
Unaongeza miaka 4 mingine mbele.
Hata ukisema 5 mbeleni, as long as kitu ni kizuri, unazingatia maadili, unajua usivimbe kwamba kina watu wengi alafu ukaona bwana mimi naweza nikafanya ninachotaka. No. Zingatia maadili, angalia Kitimtim kinaangaliwa na watu gani, deal nao, wape watu vitu vipya. Kitimtim watu wako more creative, kuanzia director, kuanzia scriptwriter mpaka wachekeshaji wenyewe. Huwezi ukamkuta Dulivani au Tini White karudia neno hata moja lililoliongea season iliyopita au episode iliyopita. Kila siku tunaambiaga tuwe creative. Ili tuwe wapya lazima kila siku tuwe tuna vitu vipya. Yes.
Anyways, ushasikika ukisema kwamba we ni miongoni mwa wasichana ambao mmefanikiwa kimaisha. Una magari sijui mangapi uliniambia, ulishasema.
So amesema hiyo kuna vitu vingine naviwekaga wazi kwa mashabiki zangu au kwa watu ambao wamenisupport mpaka niwe hapa. Because I believe bila mashabiki ambao wananisupport Pili asingekuwa hapa. So kuna some of things napenda kuwa share, of which ndivyo ni vitu vya kawaida kama kuwa na magari matatu. That's normal.
Yote yanatokana na kazi yako ambayo unaifanya au
Bro, mimi tokea nimeingia sana, tokea marehemu Mzee Majuto alivyoniambia ingia kwenye sanaa, tokea nimeingia hapa sijawahi kuondoka. Although nimechelewa kuja Dar, nimekuja Dar yani najua la saa 7 hivi yani
ni Christmas chache mjini eh?
na Christmas 2 Dar mimi hapa. Yani kushachangamka yani, mimi ndo nimeingia hivi. Lakini nimeifanyia sanaa kazi, nikatoa nguvu yangu na akili yangu, na sanaa yenyewe haikunitupa, ikanipa majibu. Kwa hiyo mimi mafanikio yangu yote ni ya sanaa, na sio sanaa, ni Kitimtim. Kwa sababu mimi sionekani kwenye kitu kingine chochote. Kitimtim na Instagram. Yep.
Hizo ndo platform ambazo zinakupeleka mbele zaidi.
Yeah, especially Kitimtim. Wasanii wote wa Kitimtim we are making a lot of money. Kwa sababu ukiangalia Kitimtim wote wana magari.
Wote.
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 Wote. Tafuta anayecheza Kitimtim, wote wana magari. Kwa sababu Kitimtim platform nzuri, tunacheza vizuri na tuna pesa ipo. Yeah.
Huenda kuna mabinti ambao wanakutazama wanasema ah, huyu Pili bwana, story hizo tu, huenda hela yake anapewa na mwanaume wake au anafanya nini zile, si unajua mabinti hawakosi vya kusema au watu hawakosi vya kusema. Neno lako ni lipi?
Siwezi nikamzuia mtu aongee kile anachotaka kuongea juu yangu. Lakini kitu ninachoweza kumwambia msichana ambaye ananiangalia mimi, kufanya kazi kwa bidii kuna raha yake. Kutafuta pesa yako kuna raha yake. Mwanaume yupo obvious, pesa yake kula, dada chuna hela ya mwanaume wako, lakini itumie kwenye mambo yako ya extra. Usitegemee kwamba hela ya mwanaume ni ndo ile unatokea, yani ndo ile unajengea, ndo ile unanunulia gari, utaumia. Utafanywa vibaya, mwaka unaenda utajikuta umechubuka na huna maendeleo. Lakini kutafuta kazi yako, kufanya kazi yako mwenyewe inakusaidia kinoma noma.
Na wasio wanasikia. Na siku zote fanya kitu ambacho wewe unakiweza. Usiangalie fulani kafanya hivi, wacha na mimi nipite mule mule na mimi nitafaidika. Fanya kile kitu ambacho roho yako inakupusha ufanye, ambacho una uwezo nacho. Mimi nimefika hapa kuna changamoto nyingi, lakini nilijiuliza mwenyewe nataka nini? Napenda kuigiza. Kama napenda kuigiza nifanye nini? Nifate watu 1 2 3. Nikiona fursa, mimi ni mwizi wa fursa. Usiniambie idea yako baba yangu, napita nayo. Nikisikiza idea yako kama ni hela, imeisha, naondoka nayo.
Imeisha.
Achana na wanaoiba dili. Mimi naiba idea, usiniaidisie idea yako. Nikiona idea yako ina hela, naondoka nayo bro. Usiniambie usiniambie mimi ni Mchaga naijua pesa. Kwa hiyo ukiniadisia idea yako nikaona kama hii ni hela, naondoka nayo. Kwa hiyo wasichana wengi wajifunze kutembea na fursa. Usimtegemee mwanaume. Hela ya mwanaume wewe, hela ya mwanaume, hela nayo, hela mbuzi, hela ya mboga bwana.
Umesema?
Hela ya mwanaume, hela ya mboga tu, hela ya mbuzi. Kutafuta yako kuna raha yake, lakini pia kutafuta ya kwako, pesa yako msichana, lazima ujipange. Uwe na uhakika na kitu unachokifanya. Kama unauza nyanya, kuwa na uhakika wewe unataka kuwa mama ntilia au unataka kuwa mama genge. Weka akili yako yote pale, unatoboa.
2020 imeisha, tumeenda Dubai na tumerudi. Kuna kitu gani ambacho tukukifanya tunataka tukifanye mwaka huu?
Yeah. Mwaka jana nilikuwa nimesema kwamba nitajenga nyumba yangu. Nikazidisha sana bata. Sikujenga. So mwaka huu nimeshaanza. So nahisi mpaka mwezi wa 4 nitakuwa nimemaliza. So kilikuwa kinaniuma, mimi naogopa sana kufeli. Kwa hiyo kilikuwa kinaniuma, why sijafanya, why nimeendekeza bata, why. Yeah. So si regret sana kwa sababu naamini kila kitu kinachotokea kina sababu. Kama mimi nilipanga mwaka jana nimalize mjengo wangu sikuweza, mwaka huu then Mungu amenipa nguvu, I will do it. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wako wanaokutazama, wa Kitimtim.
Kwanza nawapenda sana, pia napenda kuwashukuru zaidi kwa mapenzi yao wanaotupa sisi wana Kitimtim wote. Naongea kwa niaba ya Kitimtim wote. Rivani yuko hapa, sijui anadangia wapi, lakini nawawakilisha wana Kitimtim wote, na tunapenda kusema asanteni sana mashabiki zetu, mlitusupport mwaka 2020 na mwaka 2021 tuna mambo mazuri kwenye Kitimtim. Tuko vizuri sasa hivi, ni kunyoa Alkasusu jagi moja, maisha yanasonga. Alkasusu jagi moja, waulize wana Kitimtim kuambia tu Alkasusu jagi pili.
Unakunywa kasusu wewe? Naitumia kwa ajili gani?
Mimi nimenywewa Alkasusu jagi moja bro. Chezea.
Alafu ikaje?
Hasi naenda kuwajibika. Nikazimia. Anajua shughuli yake.